Faida ya kuwa na Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni msaidizi. Wana wa Mungu, ninaomba mnipe masikio yenu muda mfupi sana ili niweze kulisaidia kanisa la sasa tuweze kwenda mbele na hatimaye tuweze kuiona mbingu tunayoitarajia. Lakini mbingu tunayoitarajia hatutoweza kuiona kama hatuwezi kukaa katika uwepo wa Mungu na kwa nguvu ya msaada wa Roho Mtakatifu. Na tutakapoweza kukaa katika msingi wa msaidizi wa Roho Mtakatifu, tunao uwezo wa kuweza kushinda vita, lakini pasipo Roho Mtakatifu hatutokuwa na wokovu wenye kuleta matunda kwenye maisha yetu ya Ukristo. Na kama ndani yako hakuna uwepo wa Mungu, kama ndani yako hakuna kichocheo ambacho kinakufanya uweze kumshangilia Mungu kutoka ndani, unamhitaji msaidizi ambaye si mwingine ni Roho Mtakatifu. Yesu asifiwe sana. Na tukishakuwa na huyu Roho Mtakatifu, yeye atatusaidia, ataugua wakati ambapo tumekaa katika huzuni, yeye atatubebea madhaifu yetu, Roho Mtakatifu. Kanisa la sasa limepoteza uwepo wa Bwana kwa sababu wameshindwa namna ya kuweza kumpa chakula Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana chakula chake. Usipokuwa na Roho Mtakatifu unaweza ukajikuta ni mtu unayetembea huku ni mfu wa kiroho. Na kanisa la sasa limetembea katika hali hiyo pasipo kuweza kujua. Na mahali ambapo shetani ametupiga ni watu kuto kuweza kuruhusu Roho Mtakatifu azungumze kwenye maisha yao. Hakuna mtu yoyote ambaye hana Roho Mtakatifu. Ni kama unavyoweza kuona afya za watu. Kuna mtu afya yake ni nzuri, kuna mtu afya yake ni mbovu. Ndivyo Roho Mtakatifu alivyo juu ya mtu. Kwa maana kuna kitu unataka kutenda, kuna hali inakwambia hapana, usitende hapa kwa sababu ya hili ni baya. Ni Roho Mtakatifu anasema na wewe kwa sababu yeye ni msaidizi kwenye maisha yako. Tunamhitaji msaidizi. Biblia inaniambia huyu Meshaki, Shadraki na Abednego waliweza kutiwa kwenye nini? Kwenye tanuri la moto. Walipotiwa kwenye tanuri la moto, Biblia anasema hivi, akatokea mtu wangapi? Mtu wa nne. Mfalme alivyokaza macho yake akaweza kutambua huyu ni malaika. Tunamhitaji malaika ambao ni Roho Mtakatifu wa kutusaidia kwenye maisha yetu ili tuweze kuendelea kuishi. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2 na mstari wa 3. Roho Mtakatifu akiwa kwenye maisha yetu, maisha yetu ni lazima yabadilike. Ongea yetu ni lazima iweze kubadilika. Roho Mtakatifu akitushukia ni lazima tuwe na lugha mpya. Lugha mpya inakosekana juu ya kanisa la sasa kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo. Zikatokea ndimi zilizogawanyika na hizi zikalijaza kanisa. Kuna hali ambayo ikikujia, Roho Mtakatifu akishuka juu ya maisha yako, ana uwezo wa kubadilisha maisha yako, ana uwezo wa kubadilisha mwenendo wako, ana uwezo wa kubadilisha usemi wako, ana uwezo wa kubadilisha jambo lolote ambalo kwako haulipendi. Anayeweza kusaidia ni Roho Mtakatifu peke yake, na yeye ana chakula na chakula chake ni neno. Usipokaa katika utimilifu utaweza kujikuta umedhoofika kiroho na unaweza kujikuta umekufa. Unakuta Mkristo anasema, mimi hata swala la kuja kanisani naona kama sijisikii vizuri. Sio hali yake, wala mtu usimcheke, wala mtu usiweze kuona kwamba huyu mtu ni wa namna gani. Elewa tayari shetani ameshaibia, ameiba kiroho chake na Roho Mtakatifu ameondoka, amekaa mbali, amebakia yeye kama yeye, hana uwezo wa kuweza kushindana vita ambayo ipo katika ulimwengu wa roho. Kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8 mpaka 10. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu, akisha kutujilia huyu Roho nani? Mtakatifu. Kwa nguvu ambayo tunazungumza ni nguvu ambayo tunaipata kupitia Roho Mtakatifu, ndiyo inayoweza kutusaidia tuweze kushinda vita yetu. Vita yako hutoshinda, mwana wa Mungu, kama haujamhitaji Roho Mtakatifu aweze kukuhudumia. Ndio maana baadaye ni lazima twende tukaombe. Tutakapoomba, tukiomba Mungu tushushie Roho Mtakatifu aweze kuishi ndani ya maisha yetu ili tuweze kushinda vita tunayoshindana nayo. Tunapokuwa tukiishi katika msingi wa Kristo, ni lazima tumtazame yeye, ni lazima tumuishie yeye, Ndipo Roho Mtakatifu anaweza kushuka na kulihudumia kanisa na kutuhudumia kwenye maisha yetu. Nguvu ya kushinda hatutoweza kuipata kama tuna nguvu hizi za ugali, hatutoweza kushinda. Ukisoma mstari wa 10 anasema hivi, walipokuwa akikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili walisimama karibu nao wenye nguo nyeupe. Tafasiri yake nini? Ni wasaidizi. Yesu mwenyewe pamoja na uungu wake alihitaji wasaidizi. Kumbuka maisha yake Yesu Kristo. Biblia inasema alipokuwa ameianza kazi yake, alienda akabatizwa. Baada ya kuweza kubatizwa, Roho Mtakatifu akamshukia, nguvu ikajaa ndani yake, akaenda mlimani siku 40 akafunga na kuomba. Alipofunga siku 40, Biblia inasema hivi, malaika akaja akamtia nguvu kwa sababu alikuwa amedhoofika sana. Shetani akaanza kumjaribu. Alipomjaribu, nguvu iliyoweza kumsaidia Yesu Kristo ili aweze kushinda vita ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu aliyeipata wakati wa ubatizo wa Yohana, aliyeipata wakati wa mfungo. Na ndio maana tukitangaza mbiu ya kufunga ni lazima kanisa tuhamasike, kwa sababu tunaenda kupokea nguvu ya kipekee itakayotusaidia kuweza kushinda vita ya ulimwengu huu. Sura ile ya 5 katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu mstari ule wa 8, unaweza ukaona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu katika nyakati zile za zamani alipokuwa akitenda kazi katika nafasi ya uponyaji. Anasema malaika alikuwa akija akitibua yale maji, na yule wa kwanza aliyekuwa akizama ndiye aliyekuwa akipokea muujiza. Kumbe Roho Mtakatifu alikuwepo kabla ya nyakati hizi za sasa, alikuwepo akitenda kazi kupitia namna fulani ya miujiza. Na ndio maana Roho Mtakatifu tunaweza kumtafasiri ni Yesu mwenyewe. Yule mtu aliyekuwa amekaa kwenye mlango ule wa birika kwa muda mrefu sana, Yesu amefika pale akamuuliza, unataka utendewe nini? Akasema, sina mtu wa kunitia birikani maji yanapokuwa yametibuliwa. Hakujua yeye aliyepo mahali pale ndiye nguvu iliyokuwa ikasimama kwenye maji yale na kutibua maji. Alikuwa hajui. Yesu yeye anahitaji wewe mwenyewe useme unataka utendewe nini. Na ndio maana asubuhi ya leo na mchana wa leo tunahitaji tunyanyue vinywa vyetu tuseme, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, uishi ndani yangu, useme na mimi, uzungumze na mimi. Roho Mtakatifu amebeba katika nafasi kubwa sana. Yeye ni mwalimu, yeye ni mlinzi, yeye ni yote katika yote. Yesu asifiwe sana.